Hodi hapa.
Karibu.
Mama Kayai. Habari yako?
Onjiri.
Yeah.
Karibu.
Thank you very much. Barikiwe na Mungu.
Asante.
Mama Kayai. Na hapa hata kujabadilika. Uko tu vile tu kulikuwa nikikuja.
Haya, ofisi yangu inakuwaga tu hivi.
Maisha inafaa kubadilika. Unafaa ukuwe na changes kama hiyo, unafaa ukuwe na ile kiti ya black, ile ya kuswing swing hivi. Hapa panafaa pakuwe kuko na laptop, computer hapa juu. Hii yangu inafaa ikuwe na recliner ya magraduate kama sisi. Unakaa unasikia ka graduate.
Onjiri, kama hauna kazi ya kufanya tafadhali tuheshimiane.
Yes.
Mimi niko busy, niko na kazi zangu nataka kufanya.
Ukweli?
Nielezee kilichokuleta hapa nielewe.
Yeah, sina kazi ya kufanya ukweli. Na nimekaa tu nje for a very long time kama graduate bila kazi ya kufanya. So siko busy. Mama Kayai. Nikuulize Mama Kayai. Si nilikuja hapa interview?
Ulikuja.
Yes, na mkasema do not call, we will call you. Yes, hamujani call.
Lakini sasa Onjiri, tutakupigia simu uje na hiyo kazi bado haija nini?
Ehe.
Haijakuwa ready. Si lazima hiyo kazi ikuwe tayari ndio tukuite.
Hey! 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 Mama Kayai. 6 months. Nimekaa tu nikingoja. Kila siku, kila siku nakaa nikingoja. We will call you, don't call us.
Lakini sasa Onjiri, nimekuelezea vizuri. Nafasi yako bado haijapatikana. Mbona hatuwezi elewana?
Tufia kwa. Haiwezekani hivyo.
Hata ungekaa ungoje email tukutumie email ndio ukuje. Kwani ujisumbue kuja mpaka hapa?
Mimi nasema ya kwamba nimechoka. Na kama nimechoka, afadhali unipatie back my documents zile nilikuja nazo interview. Kwanza kitu inaniuma, nilikuja na original. Nirudishie.
Onjiri, original zako ulizibeba, ulituonyesha photocopy na ukachukua original.
Yes.
Sasa ile karatasi tuko nazo hapa ni zile ulituletea photocopy.
Bas, nipatie hizo photocopy. Sina hata pesa ya kuenda kufanya photocopy. Nipatie hizo, nipeleke kwingine.
Kwa hivyo wewe nenda pale nje ukanisubiri nikutafutie alafu uje uchukue.
Tufia kwa. Siku ile nilikuja hapa nilikuambia Mama Kayai toka pale nje nitoe certificate zangu nikupatie.
Ala.
Nipatie certificate zangu. Na sitoki hapa kama hujanipatia certificate zangu.
Ala.
Yes. Allah.
Rudi kwa mama mtoto mkorofi. Nakwambia ukitaka kuona machozi ya mtoto mkorofi itabidi uongezee pilipili kwa biriani. Marada, hapa kuna maboeno.
Ai?
Ah, Katunge. Marada mamake.
Vijende. Kwani what is kiendele?
Ha?
Nilijua hizi ndio jengi yangu.
Unakuwa za ovyo sana.
Kwani unadhaningi wewe peke yako ndio unaongeanga vitu watu hawaelewi?
Hatari manze, hatari manze.
Na hii ni movie.
Si. Ni kuflex flex tu. Nakwambia hapa hivi mambo zina change. Mkayama mwazeni ya flex flex manze, renovation moja hatari. Marada.
Lakini mmefanya vizuri kununua viti mpya anyway.
Marada, naona uko shughuli ya kombato hapa hivi.
Compact. Aje, komba watu walianza kutumia compact. Sasa hizi wanatumia CD ama DVD. Hiyo ni vitu ya kitambo sana. Hata sasa hizi hii volume mpya ya Katobi. Tuliweka hapo kwa DVD na
Enye na umetupa manze. Anasema zaidi, si maanishe mambo na hizo tunasema TCD na nini na nini. Nakwambia unataka kujishikanisha na machapo chapo, unataka kucheza na ngano, eh?
hapana, preparation kwanza naweka kila kitu unapata mauta, unga, munu, mbezeni, kila kitu.
Basi tekiteki basi sasa ni wewe akisha moto ni nini ukandini, alafu chapo ya kwanza. Mimi ndio testa hapa.
Wewe vijande wewe nakuona chapati ya mbe inakuanga ya mubishi. Wewe ni mubishi kama wewe ni mtoto mdongo.
Ah, si ati mimi ni mtoto, mimi ni mtoto mkubwa. Unanipata mamake?
Ai hapana. Hapana. Vijande hapana.
Do hivi mamake. Katush. Mtasha kwambia kitu moja kweli?
Nini hiyo?
Mtasha kwambia vile unakuanga umeweza manzi. Unakuanga mrembo manzi.
Ah, we.
Ndio Jojo rojo.
Ah, wewe Vishande. Unajua mimi ni mlambo lakini unajua mtu akikwambia unasikia utamu alafu tu unasikia tu poa anyway.
Ah, kabisa mamake. Sasa ni sasa watu warembo sasa, wafe kwa roho chafu. Unanipata?
Lakini we unasema hivyo ndio nikupatie chapati, si ndio?
Ah, na kumbe sasa ndio hivi sasa mamake jioni mrembo hivyo. Ah, chapo hapo iweze manze.
Ai, hapana. Unajua chapati ya kwanza inapaswa kuwa ya mbichi. Ya kwa kutest kama chumvi iko sawa, mafuta iko sawa, sukari na kadhalika.
Akerere, mimi niko sawa, maisha yangu iko sawa, si kama ya watu wengine hapa. Unajua mimi by the way ni Mungu ananipendanga. Ndio nakwambia Mungu ni mkubwa yake. Sasa tomo abirun stories nye nani? Atinye ngalen ingen ak stories, atinye stories chechang na nguno ai ngalen unakumbuka Chesa? Oh, hii hata sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Chesa, ngalen ingi Chesa ngikimite sukul is ole kiu anaturingianga ati sijui kwao wako na pesa sijui nini mambo gani. Unajua alikuja Nairobi. Matindo rabishek. Matindo rabishek. Matindo rabishek ako tindo lagok watoto sita. Wako Nairobi wacha kwanza. Nani? Ole matope. Ni nini unafanya nani? Kazi nimekwambia ukatekate, unafanya vitu polepole, harakisha, customers wanaongoja huko, wanataka vitu siharakishwe. Harakisha, wacha nani mambo zako.
Okay, unaniharakisha ukiwa
Ah, kanya mwauri. Ikere. Ah, huyu ni mfanyikazi wangu. Eh, ni mfanyikazi wangu. Mimi nakwanga na wafanyikazi wawili, mmoja anaoshanga mguu ya right, mwingine anaoshanga mguu ya left. So unanijua mimi mambo yangu si ya mchezo mchezo. Eh. Ah, kikanya na birun. Cheza kanya birun guno, abirun guno, shikilia tu hapo.
Chimasunte, mimi ni mfanyikazi yako. Niwe nauliza swali, mimi ni mfanyikazi yako umeniandika.
Kwani si unafanya kazi katika hoteli Vitimbi? Vitimbi hoteli, si hiyo ni kazi yenye unafanyanga? Kwani wewe ni? Ah, wacha mambo zako. Fanya hivi hizi.
Haka Chimasunte, unakuja kunisomea hapa ukiwa kama nani ukiambia watu mimi ni mfanyikazi wako. Nitakutandika kikombe ya supu wende ukiwaka moto.
Kwani itakuwa mara ya kwanza. Fanya hivi nani? Chukua hiyo cabbage, uache kukatakata hizo, katakata cabbage mzuri ya watu wenye wanakula. Okay? Alafu ukishamaliza kukatakata cabbage, umake sure nyanya na kitunguu umerusha hapa kwa hii chakula na uweke chumvi ya kutosha. Okay?
Naambia watu na kuoshanga miguu hiyo yako inakaa ya mzee Kobe.
Shauri yako na nisangu hata sikiwa samsekope ni shida iko hapa.
Sasa hizo vidole zako zinakaa kama tangausi, ni vitu mnaweza sema mtu anaosha. Kwata kabisa na hiyo jorono yako hapo. Sitaki hiyo kuja kubeba hapo watu.
Kebuga kule mangaije. Mangaije baba matengere nyangwezo ndindi.
Wow, Mungaka, today is wedding day. Today is wedding day. Today Mungaka, will I marry me?
Hiyo ni ile ya kuambia mtu utanioga.
Unakaa smart.
Aya, go down, go down.
Ne koti ya hii iko wapi?
Enda chini kwanza uniulize hiyo swali ya kuoa.
Utanioa? Mugaka, will I marry me?
No, yeah.
Ah, we. Na kwa nini upangi hivi kila siku? Mwandu smart.
Wewe ni hivyo muniroge, sinaogopa.
Kasongo unaone? Ai, Mugaka. Na kwa nini koti yake viva?
Naiacha nyumba kwa sababu ndio isipeti. Unajua inaendaga, yani hiyo inafeti haraka kuliko hii.
Oh, kwa sababu ya njua.
Ya chua hii.
Alafu unaona hii inafanana na hapa. Alafu Oh, alafu kajelo kaka.
Chunga, wacha kugusa gusa. Yelo kwanza najua lazima iwewe inaingiana na wewe.
Of course. Mukaka, unajua hata tungekuwa na ile simu kubwa, tungepiga picha alafu tuweke kwa film.
Na hivyo ndio najua hizo mapicha ndio mnapeleka kwa waganga. Si ati sikuchui.
Unaniita munganga?
Na si wewe.
Anyway, nimeshatayarisha kila kitu natakikana ya kupika chapati.
Mbona hujapika chapati mpaka saa hii sina? Unavaa wewe umepika.
Hapana, mimi sipiki. Maria ameniambia nikutayarishie kitu yoyote unahitaji ndio ukipika tu unaanza tu kupika mapema.
Mama yako?
Mama yangu anafanya nini hapa? Mama Kayai.
Nani apike?
Ni wewe unapika.
Katunge nguulishe
Osaona basi imechelewa kwenda Mombasa, iseme iruke ati kuna chamu, iingie reli iende na SGR ama ndege ione huko chui koroni liko peke yake, iingie Thika Road, ndege ianze
kutembelea Thika Road, usaona?
Mimi sijaienda Mombasa lakini kwani Mombasa watu wanaendanga na ndege? Si SGR na tukutuku.
Swali ni moja.
Osaona roho inakataa kazi yake, matumbo inaanza kupiga tamu, roho inakaa kando kupumua.
Hiyo ni kama hivyo unaniambia
niache kazi ya watchman niende nikapike. Shame on you, ngoja usiniletee mambo ambayo si
yangu.
Hata hiyo kitu unasema i make sense. Kanzi ya logo ni kupenda. Mkaka ukitaka kupika chapati utapika, usiniletee kisilani.
We, nataka we, wagwe. Wao ni chui.
Yayi bwana.
Wewe bwana.
Nini bwana?
Nini unanigonga nikipita pita kwa njia?
Angati himi bwana.
Ile mangoma timi bwana. Akalo timi birigo nani alikwambia uko na mwili kubwa?
Hata mimi sikukwambia ukuwe na mwili ndogo. You just walk anyhowly.
Bwana, you find your way bwana.
Don't bring me your frustrations mimi neno ni.
Nani alikwambia niko na frustration?
Uko na frustrations. That's the reason why unavalia watu buibui. Kwani wewe ni mama?
Respect. Respect. Hii si buibui.
Ha?
Hii ni gown ya masomo.
Go.
Ya graduation.
Which kind of university who puts on such a cloth at ni gown?
Bwana, imagine nimekuja mpaka hata saizi nimekuwa nimeleta pepa zangu hapa, napata tu walipoteza pepa zangu za shule.
Umeleta papers ya graduation kwa hiyo hotel.
Yes. Yes. Yes.
Eh.
Yes.
Mama hapa nje.
Hey.
Siku hizi hotel wanaandika watu wako na papers.
Yes.
Ai. Makbada. Onde karachuny mino ai.
Okay, iwe ni berbero to benkeng pakambora.
Hey.
Donga koni koro pek.
Ai ai ai.
Wakati kama huu.
Hey.
Otada setada.
Tapenji.
Yes.
Wewe umesomea nini?
Tailoring.
Ah?
Huh?
Tailoring.
Yes.
Na unakuja na papers kutafuta kazi kwa hotel.
Yes. Mimi ni designer. Unacheka nini? Unacheka kama tinga tinga. Unakaa kama poso mill.
Lakini hawa inyanega kinyero wera. Umesomea tailoring. Unatafuta na kazi kwa hotel.
Mimi ni designer?
Kwa hivyo unakuja kudesign chakula.
Hapana.
Ama umekuja kusona sufuria. Awuoro ga awuora. Edge.
Unaweza fanya bridging ya chakula. Ona huyu mtu. I learn on the job.
Matops napita.
Eh?
Oh, napita.
Ai, ni nini?
Napita.
Okay, oh, wamekuja kunichokora tena eh?
Eh?
Oh, hujachoka kunikula kichwa, umekuja sana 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 uniletee hiyo madharau.
Aki wewe, lakini kwa nini unapenda kukasirika? Mimi najua mimi ni bestie wako. Tunapiganga tu story, sitakangi ukasirike. Usikasirikange bure bure.
Nichakasirika sio mambo na nini? Kuja hapa kuniondia na kuoshanka.
Ai, kwani wewe na wewe uchui jokes? Ah, ole unajua mimi
Mi najua jokes mimi ni comedians kama Makoa. Kimasuti niko busy, niko kwa kazi yangu mimi.
sasa uko pisi wapi? Si wache nikupikie, niko na ka story yenye nataka kupikia, si utaendelea na kazi tu.
Oh, uko na story?
Hoi, niko na story ingine haki hapa, hata utaamini, utacheka mpaka ulie.
Eh. Okay, hiyo story unipatie na uharakishe tafadhali. Niko na mambo mingi. Sawa sawa?
Nakwambia story utacheka mpaka utalia no nini nini.
Njoo.
Sasa we, wacha nianze wapi sasa?
Njoo.
Wa, mwanzo siku moja.
Mwanzo, hasa mwanzo. Eh.
Hey, nilikuwa home peke yangu nikingojea bwana yangu afike.
Eh. Oh, nyumbani. Bwana yako mkaka.
Bwana yangu mkaka, bwana gani huyo?
Mkaka si bwana yako?
Mkaka ni bwana yangu aje. Mtu mwenye anapigwa na jua kuanzia asubuhi mpaka jioni atakuacha bwana yangu bwana.
Okay, sio ni kweli anajua mwanajua lakini si vizuri kumsemea hivi.
Ai, mimi nilikuwa na bwana hotari.
Eh.
Sasa unajua nilikuwa nimekaa tu hivi, mimi nikasikia ho, nimekongewa.
Ukagongewa.
Mlango nikakongewa mlango.
Oh, mla
Sasa kidogo kidogo nimefungua mlango, bwana yangu ameingia. Hu! Halala kama mshale akaingia ndani. Kuangalia hivi nje, woi, mapolisi. Wakaniuliza, nikauliza ni nini? Wakaniambia sisi ni mapolisi.
Eh.
Sasa kuniuliza, okay, na kwa nini mnakuja na ubaya na mnakuja na upaya? Kwani hata kama nyinyi ni polisi mnakuja na upaya kwa nini?
Wakasema
Alafu nikaona mmoja akichukua chembe akiweka kando.
Jembe.
Hey! Akachukua hivyo. Alafu sasa mimi nikasema kuisha hapa maneno ni mbaya, nikafunika mlango ya bwanangu nimfungie. Sasa we nikachungulia hivi nje.
Wa.
Woi, nikaona bunduki imewekwa kulung kulung kulung. Yaani kabisa unaona chirin chirin chirin. Pistol lingine nimeona wametoa tena, nikaona wametoa nini? Hey, nikasema kuisha. Story yangu ikaishia hapo.
Hii story haina mbele, haina nyuma, haina mgongo, haina mkia, haina hata uti wa mgongo, ni bure kabisa.
Kama ungeche sasa hiyo ni yako bwana. Mimi bora nimekuelezea story.
Hizo malifulela ulela unakuja. Chamasunde, siku ingine kama hauna kitu ya kuambia mtu usikuje kunipotezea mbando zangu.
Shauri yako.
Maadili bure sijui kaka kuongewa sijui ma polisi manini. Kwenda.
Sasa hapa ni makaa ni mafuta ni kwa kwanza makaa. Kama fala wakilalisha hapa hivi sisi tuna
We, Vijende.
Katushi.
Kwani ni nini inaendelea hapa?
Ah, hapa niko kuhesabu siafu alafu nizioshe. Unaona unadu?
Ni nini unaniongelesha hivyo na roho mbaya na nimekuuliza tu kitu simple.
Ah, si kwa mkali. Mimi nimeona mmelalisha kwa kazi yenu sana.
Ukimaanisha tumelala unasema ni nini hiyo?
Sasa huwa beli wanakonga hapa hivi. Yesa nafaa kugurumisha hapa chapo ndaka nimshozenia. Na 1 hour nazungusha chapo karibu 1 million. We ogopa mambo yangu manzi.
Kunzungusha. Umemalizana na kanzi yako huko ya kuosha ama nikuja tu kuingililia kanzi ya watu? Unafanya nini hapa? Si kila mtu anakujanga hapa kushikashika chakula. Kwama kwa ile kanzi ulipewa, kazi ya chapati ni ya Mogaka.
Wewe shughulika na shughulika yako, pande yangu ya kioro usiangalie sana. Hapa hivi sitakubali mlalishe pande ya jobo. Chapo pesa ngapi inakonga imeiva mtaa? Eh? Naona? Mapema sana. Sasa ngapi chapo ijagurumishwa?
Ni nani alikuwa hapo ndugu mbosi wetu?
We inaitwa kujituma, kujipendekeza. Na bado ikifika mahali ni kulamba. Hey, ogopa manze.
Unajua mtu na hii mwili yako ndongo hivi, anzi njoo uko na chuki na roho mbaya na unafiki ndani yako. Ukianza kufanya kazi ya mtu, mavya kuja hapa apate wewe ndio unapika chapati na hii ni kazi ya Mogaka. Si Mogaka atatolewa nje ambiwe hakuna kazi yako hapa.
Haina noma, iko sawa hivyo akivutwa kazi. Akivutwa kazi ndio hiyo shughuli yake nabaki nimeichukulia. Unanipata? Na kuna mshahara ngapi? 3 ya uochi, ya kioro na hapo kuspin chapo. Hapa mimi noma, 1 hour nimegurumisha chapo karibu 1 million.
Yaani vijana uko na roho mbaya hivyo imekauka. Yaani unaweza taka mtu avutwe kazi na tungawane mshahara yake. Aiwangi imefika hapo. Nenda kuambia Mogaka umechukua kazi yake.
Ah, cheki wewe. Katush. Katush. Cheki wewe mkizaza fanya ile kitu. Katush.
Wewe Mogaka. Ala. Ngoja, wacha kuingilia hapo. Unaenda wapi? We toka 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 toka. Zunguka, zunguka vile vile. Pale kuna mlango. Ala. Nini mbaya na wewe Mogaka?
Nilikuwa nakimbia.
Unakimbia ukienda wapi?
Ni kasi na chunga tu ni kasi.
Ulikuwa unaenda kazini na mimi mwenyewe nimetoka hapo haukupatikana hata dakika moja Mogaka. Kwani wewe kichwa chako kimeruka?
Hapa lazima usunguke sunguke. Sina ubaya mama Kayai. Wacha tu niendelee na shughuli. Mbona unaniangalia hivyo?
Sasa hii ni nini?
Nikwache.
Hii suruali ni gani?
Nilisaidia jirani yangu alikuwa anaenda interview ya usocha, ngaona nimsaidie.
Mogaka, mimi nilinunua nguo zako za kazi ama nilinunua za kwenda kukopeshana?
Si wanasema caring is caring. Sasa ngaona ni vizuri nimsaidie tu, kama mtu ana chochote afadhali kumsaidia.
Wacha nikuulize, tuachane na hayo Mogaka. Nimetuma Katunge aje akwambie.
Katunge ameniona leo?
Nimetumana utengeneze chapati. Hizo chapati mbona hazijakuwa ready mpaka sasa hii?
Hey, Katunge mimi achani. Mama Kayai, wacha nimuite huyo Katunge tuone kama mimi si ama kuna mahali nimemwambia Katunge, wacha nimuite aniambie. Hawezi.
Wewe hebu rudi pale. Mimi Mogaka sitaki maneno mengi. Nataka ufanye hivi saa hii. Masaa mangapi nakupatia?
Niende nikabatilishe manguo.
Sio uende ukabadilishe Mogaka, uende ukapike chapati. Mogaka, watu wamekuwa wakicomplain, wanasema chapati zimekuwa ngumu ngumu. Na wewe ndio unajua kupika chapati Mogaka, mbona huwezi kunisaidia tusave hii kazi yetu? Hii kazi ikisha wewe utaenda wapi?
Sasa unataka niende nikapike saa hii?
Kwani ulikuwa unataka kwenda kupika saa ngapi?
Ah, basi lakini watu kama hawajui kazi.
Sasa unaenda wapi?
Watu kama hawajui kazi yao waambiwe tu waende. Sasa wananikamaliza mimi tu ndio napika chapati hapa, hakuna mtu mwingine. Kila mtu kama aliletwa Nairobi na